Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole ni mnafiki huyu jamaa.
Ni hatari.
Eh?
Wewe haaminiki, ndo kazi yake.
Au ndo kazi?
Utafanyeje sasa ndugu yangu, kwa sababu Juma Lokole ndio maana kwa kwamba Juma Lokole hata wazazi wenzie na Diamond hawamwamini kwa asilimia kama 100 au asilimia 98 tukimpunguzia.
Oh.
Ni anabadilika au nishindwa kuelewa hivi hivi ni anakuwaga serious anachokifanya au ni nini yani anawakejeli.
Mm. Asema Juma Lokole kitu kimoja ambacho Watanzania wanatakiwa waelewe. Ni mtu fulani ambaye anadili na upepo.
Kweli hata mimi hicho kitu nimekiona.
Eh?
Nimekiona.
Akiona asivi Tanasha yuko hapa, yeye anafuata upepo wapi watu wengi walipo.
Yani anashawishika yani kwamba hivi nasi nikiendelea kuongelea Zari alafu kuna Tanasha itaone kwanza mimi issue zangu hazitaenda.
Zari wataniona mimi fara.
Pili watu kwenye peji yangu, sababu kwenye peji kuna wana mashabiki zake na Tanasha pia, kwamba kwa sababu amekuja Tanasha inabidi nipite na Tanasha. Hawa mashabiki zangu, mashabiki wa nani wa Tanasha ananyoa fly uwepo wa nani wa Tanasha, yani niendelee kwa balance yote, japokuwa timu Zari watachukia, lakini pia mimi najua nitajua nitabalance vipi story.
Hii ni kazi yangu.
Baada ya Tanasha kuondoka nitajua nitafanya nini. Kwa hiyo ndo anachokifanya. Kwa hiyo baada ya Tanasha kuondoka tunaweza kuona maposti kama yote ya Zari the Boss. Jana tu alimpost pale, hakuongea kitu chochote, lakini watu wakaanza kumwambia ni wewe moto wako na kipekee, wewe Juma Lokole, hapana, hapana, wewe sio, wewe ni hatari. Kwa hiyo ni
Na kitu ambacho anakitafuta huyu jamaa, atakuja Zari aingie live amchambe.
Labda anaanza kwanza
Alafu Yesu, alafu unaona Zari yeye alisha mind kabisa eh?
Zari sha mind kabisa. Yaani hadi unajua kumuita kwamba CS Polamba ni nini makalio ya bosi wake, mara house girl, mara yani maana ni mtu fulani ambaye ameshamtoa. Yaani kashamtoa moyoni akasema hapana, huyu anadharau, sio amezoea.
Juzi anaongea na Aristotle Juma Lokole anasema ameongea na Zari wako fresh kwa sasa hivi.
Yeye anatufungaga kamba yule. Yaani yule anatufungaga kamba. Unajua anakuwa anafanya hivyo ili mashabiki zake wasiendelee kuonekana vile kusema kwamba yani huyu hapa ana Zari si anamchukia si ni nini na sisi tumchukie. Huwa anajaribu kubalance story. Unajua kuna watu wanaweza wakachukia kwanza kwa unfollow. Wasema mimi asi Juma Lokole anamchukia Zari na mimi na unfollow. Zile tu hasira. Kwa hiyo inabidi aseme sisi tuko fresh kabisa na Zari na anaanza kumpost. Inaonekana kweli wako fresh.
Anasema ameongea naye na amemwambia hata muangalizia chochote.
Kipesa.
Hata dola 500 kidogo.
Jamani.
Ala upepo. Yaani mtu mtukana alafu akupe kweli.
Alafu akupe na hela. Kwamba unamuita Shaboko, unamuita kwamba mara Zari Makokoloch.
Sasa amempost hapa Zari the Boss Lady na kusema oh my God, very beautiful, mashallah, my one and only baby dollar, so sweet, mwanamke mrembo Afrika nzima, utake usitake nishasema.
Juma Lokole kwamba anasema beauty, mashallah, my one and only, alafu baby doll, so sweet.
Oh my God, very beautiful.
Ni hatari.
Hatari bwana, hatari.
Hatari sana. Kwa hiyo maana yake leo anaanza kusifia Zari hivyo, wakati alikuwa anasema ni mnene.
Kwamba mwanamke mrembo Afrika nzima kama Shaboko,
Wakati alikuwa anasema ni mnene, si ni nini, Zari wa South Africa tofauti na Zari anakuja Bongo, Zari si nini nini, Zari imeenda ikarudi, mara anamuita Zari cockroach. Leo hii amekuwa ndo anasifua hivyo.
kwamba eti asijibiwe yeye ni nani, asiambiwe ukweli yeye ni nani.
Yes, toka hapa asijibiwe ni yeye ni nani? Jamani. Leo hii eti kwamba akiumba akisheki kidogo kianguka tumekwenda na maji.
Amebeba dunia kichwani. Lakini leo hii anasema oh my God, very beautiful, mashallah, my one and only baby dollar, so sweet, mwanamke mrembo Afrika nzima, utake usitake nishasema.
Jamani.
Oh yeah.
Sisi wanani tupinge kwa sababu siku hizi mara alikuwa zamani alikuwa zamani alikuwa anamtagi ya sure.
Sema siku hizi hamtagi. Alikuwa anamtagi, so hata kipindi kile amepost master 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 kwa Zari pafika kumtagi.
Kwa sivyo anaogopa.
Watu wakamwambia mbona umtagi, mbona umtagi?
Mbona mtagi?
Si.
Lakini Zari Juma Lokole ndo ashamjulia kwamba Zari huwa anapenda nanili, anapenda sifa, anapenda kusifiwa. Kwa ndo maana hata yeye pia Anakuwa anajitahidi sana kuwa anamsifia vitu kama vile. Yaani
Na ukimsifia tu msamaha upo.
Yaani maana yani ndio maana tunaona wanakosana, mwisho wa siku tena ukuta umepatana. Yaani Zari ni mtu ambaye anapenda sifa. Kwa sababu mimi hapa nishaambiwa tu Zari ni mtu ambaye anapenda kusifiwa, Zari anapenda sifa. Kwa hiyo maana
Hata kipindi kile baada tu ya Juma Lokole kuona huyu mrembo yuko anakuja, sio?
Yep.
Kama yupo anakuja hapa, cha kufanya ni kuanza kumsifia tu.
Kumsifia.
Zari wewe ni mzuri. Zari wewe sijui.
Kila sehemu akawa anamsifia, anafanyeje?
Alipofika Suliona alimkumbatia nini.
Yeye mwenyewe tu kama ishara, yani
So comment hapa za watu ni nyingi sana baada ya Juma Lokole kuwa amezungumza hivyo. Huyu hapa anasema kwamba wewe sio Yuda bali wewe ni Ibilisi kabisa.
Sio Yuda msaliti.
Juma Lokole akasema ka!
Maanake yani ni hatari sasa anachokifanya yeye Juma Lokole.
Huyu hapa akasema but ni kweli kabisa. Kwa sababu kwamba kapitiliza, yani huyu ni Ibilisi wa kiwango cha rami. Kwa sababu kwamba nyie Juma nyie ndo basi tena. Kwa sababu kwamba kabisa yani yule mzee kabisa yani tena Ibilisi mzee. Kwa sababu kwamba ukimuona live Asha Boko huyu hapa Juma leo hii amekuwa ni mzuri Afrika nzima kweli.
Wakati uko na kwamba ukimuona live wa Zari wa South ni tofauti na Zari huyu ambaye tunamuona ukimuona live hivi.
Unakumbuka kale ka sentence kake kale? Zari ukimwona live Asha Boko huyu hapa.
Yaani wa South ni mdada fulani hivi mrembo nini yuko fresh, lakini ukimuona hapa live Asha Boko huyu hapa.
Asha Boko huyu hapa.
Tayari.
Huyu mwingine hasa kwamba we Juma wewe kweli ni zaidi ya Ibilisi. Mungu hapendi bwana. Kasa kwamba unakosea Juma, hata Ibilisi anamshangaa. Kuna sasa kwamba usimpandishe Ibilisi, kwamba usimpandishe Ibilisi vyeo, hajafikia level za huyu Juma Lokole. Kwamba Juma Lokole ameshavuka level ya Ibilisi.
Kwa hiyo Juma Lokole maana hadi Ibilisi kwa Ibilisi eti msimpandishe cheo cha Juma kwa Juma Lokole.
Kwa sasa kwamba Ibilisi kachanganyika na majini ya baharini za Red Sea. Kuna sasa kwamba no jamani, kazi nzuri sana. Kwa sasa kwamba hana urembo huyo, pesa tu inambeba na hujatembea mitaani, kuna mademu wakali tu na wapo natural.
Kwa wanampinga Juma Lokole kwamba mrembo Afrika ni pesa tu inambeba.
Kwamba Zari the Boss Lady
Pesa ndo kila kitu, lakini pesa ni sabuni ya roho pia. Kwa hiyo wewe ukiona mtu anapendeza kwa sababu ya pesa, na wewe inabidi utafute na wewe one day upendeze kwa sababu ya pesa.
wanasema kwamba kuna mademu ambao hawako kwenye spotlight, ni wakali sana,
Yeah, hawaonekani mtandaoni kwenye media ni, lakini bado ni wazuri wa wengi sana, wengi mno.
hawaonekani mitandaoni, kwenye media, wapi, wakali sana.
Kwa sababu hawa walioko ambao tunaonaga mtandaoni kwenye mamedia nini, ni wafikia hata wafikia hata asilimia 10, ni wachache sana, ni wachache mno.
Nakubali.
Kwa hiyo ile asilimia ni wachache mno ukilinganisha idadi ya watu waliomo duniani ambao sio mastaa, yani hao yani hata waingii
Umejaa kwamba ni filter tu, kwa sababu kwamba je, wamezaa watoto watano hao kama huyo mama ambaye anabebwa na pesa?
ambao wako mtaani, ambao unasema kwamba hawaonekani. Kuna wengine pia wameona watoto lakini bado wako moto, na wapo tu, mbona jamani.
Bado wako na watu.
Mimi nakubali yani wapo wengi, kwa sababu sio kuna watu ambao pia hawajulikani wana pesa kuliko Zari, wanajitunza kuliko hata Zari, wana kila kitu kama yani kila kitu yani kama zaidi ya Zari the Boss Lady, na wana watoto watano. Ukimuona hapo unashangaa huyu mdada ana miaka 45 afu ana watoto 6 afu yuko hivi. Unashangaa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.